Waliokuwa wamejisajili kuchukua vitambulisho vya kitaifa sasa ni bayana kwamba wameorodheshwa kwenye kundi la kwanza litakalopokea vitambulisho vipya vya kisasa vya Maisha Namba. Vitambulisho vya Maisha Namba ni vitambulisho vya kidijitali vitakavyokuwa na data muhimu za Wakenya na vitakabidhiwa Wakenya mara tu wanapozaliwa, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Eva Ruga Ival. Wakenya hawatahitajika kujisajili upya kama ilivyokuwa wakati wa Huduma Namba kupata vitambulisho hivyo.
The benefits of a digital economy.
Akizungumza na mashirika ya kijamii, Katibu Bitok amedokeza kuwa serikali itazindua mradi wa kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya na washikadau husika kuhakikisha kuwa mpito wa kusambazwa kwa Maisha Namba ni kamilifu.
On the rollout of this, there are some of the things which will go. One of the things that we believe will go is vetting for IDs. This will really create a lot of inclusivity because there are people in this country who feel they've been marginalized for one reason or another.
Hatua ya leo imetajwa kuwa mwafaka na itakayosaidia kuepukana na hitilafu kama zile zilizotukia wakati usajili wa Huduma Namba. Wengine watakaokuwa wa kwanza kupokea Maisha Namba ni wale wanaochukua vitambulisho vyao upya.
There'll be efficiency because you don't have to carry your ID, so you can actually transact quickly with your digital ID. It will also enable sharing of reliable data, which again builds on the trust, and also it increases the privacy for individuals.
Maisha Namba inatumia muundo wa utambulishi binafsi, yani Unique Personal Identification. Mkurugenzi mkuu wa shirika la IK aidha amewasilisha wasiwasi dhidi ya usalama wa data zitakazochukuliwa kupitia usajili huu, akiiomba serikali kuzingatia swala hili kwa kina.
Of course, the bigger context is really service provision, human rights and data governance, and that's the bigger frame. And if we are to go to these international fora and these continental fora with something to offer, then I think we have to make sure that these three elements of quality, essential service provision, leaving nobody behind, human rights that respect everybody's rights regardless of their identity.
Maisha Namba itatumika kama kitambulisho cha ujumla kuanzia cheti cha kuzaliwa na vyeti vyote ambavyo serikali hukabidhi raia wake hadi kufa.
When we roll out this effectively, where we capture the details of a child when they are born and we have their family tree diagram, then there will be no need really to subject those people to vetting because all the information will be in our databases.
Hakutakuwa na usajili mpya wa Maisha Namba. Serikali inapania kutumia nambari za vitambulisho vya kitaifa na kuzisajili kuwa Maisha Namba. Ruga Ival, Look Up TV.
Na mtuangazie.